Vipi mtazamaji wa channel ya Biomedia, karibu sana, karibu sana kwa ajili ya kuangazia yale ambayo Biomedia imekukusanyia. Mimi ni official Rosely on the microphone kwenye moja na mbili ili uhabarike. Jamani, leo niko na story ambayo Juma Lokole amemshushia kichambo Hamisa Mobetto kisa Aziz Ki. Unatumia nguvu kuforce mapenzi kisa pesa. Ai. Juma Lokole, mambo yamewaka huko na mrembo Hamisa Mobetto, na ni kwa muda mrefu kumekuwa na tetesi nyingi kuhusu maisha ya kifamilia na ya kimapenzi ya star maarufu kabisa wa Bongo Flava na kutoka nchini Tanzania Hamisa Mobetto. Hatimaye kwa mara ya kwanza kabisa Hamisa mwenyewe ameamua kuvunja ukimya na kufunguka hadharani kuhusu ndoa yake na Stephane Aziz Ki, nyota wa soka ambaye anachezea klabu kubwa kabisa ya nchini Morocco, Wydad Casablanca. Na katika mahojiano maalum ambayo yalisambazwa na East Africa TV, Bwana Hamisa Mobetto amekiri kuwa uhusiano wake na Aziz Ki sio wa kawaida, kwani mara nyingi hulazimika kusafiri kwa ndege ili kumfuata moyo wake ulipo na kuhakikisha penzi lao linaendelea kudumu licha ya umbali uliopo kati yao. Anasema, napenda sana ndege kumsaka Wydad wangu, sio jambo rahisi kuwa mbali na mtu unayempenda, lakini ndoa inahitaji kujitoa na kuwa tayari kufanya kila kitu ili kudumisha mapenzi. Aliweza kusema hayo mwanadada Hamisa Mobetto kwa bashasha kweli kweli. Sasa kauli hiyo imezua gumzo kweli mitandaoni, mashabiki wake wakimsifia kwa ujasiri na mapenzi ya dhati ambayo anayoonyesha kwa mume wake Aziz Ki. Lakini wengine wamesema kuwa Hamisa anathibitisha kuwa mapenzi ya kweli hayana mipaka ya umbali wala muda. Aziz Ki ambaye ni miongoni mwa wachezaji bora kiukweli barani Afrika amekuwa akiweka rekodi nzuri katika ligi ya Morocco na mashindano ya kimataifa moja kwa moja, hali ambayo pia imeweza kufanya ndoa yao kuwa gumzo kubwa, kwani wawili hawa ni mfano mzuri kabisa wa nguvu za mapenzi ambalo linashinda changamoto za hapa na pale. Lakini kwa upande mwingine, baadhi ya mashabiki wamehoji changamoto zinazoweza basi kujitokeza kwa ndoa za ambazo zina umbali mrefu, hasa kwa watu maarufu wenye ratiba ngumu kweli kweli. Lakini hata hivyo, Hamisa bana ameonyesha wazi kuwa yupo tayari kupambana na chochote ili kuhakikisha tu familia yake inabaki ikiwa imara. Ni dhahiri kwamba ndoa ya Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki ni moja ya hadithi nzuri sana zinazozidi kuibua shauku kubwa miongoni mwa mashabiki mbalimbali wa burudani pamoja na michezo, kwani mchanganyiko wa star wa muziki na star wa soka umekuwa ni kivutio cha kipekee. Lakini mara tu baada ya mtazamaji wa Biomedia, mara tu baada ya Hamisa Mobetto kuzungumza hayo kuhusu mume wake Aziz Ki kufuatia huo umbali wao na kwamba anatumia hela nyingi na kusafiri mara kwa mara kutumia ndege ili kuweza kumfuata mume wake ambaye yuko kule nchini Morocco. Bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji kutoka Wasafi FM Radio, kama amemshushia kichambo fulani hivi kizito mwanadada mrembo kweli kweli Hamisa Mobetto kwa kuonekana kama yeye ndo anafosi mapenzi kisa pesa. Maana kama mwanaume anampenda, kwa nini asimpangie nyumba huko huko nchini Morocco aliko yeye, ili kuepusha hii nenda rudi nenda rudi. Kwa hiyo bana, dada yetu yeye ndo anafosi mapenzi kwa mwanaume kisa pesa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Juma Lokole kwenye kipindi chake cha Mashamsham. Lakini itakumbukwa tu kwamba Juma Lokole na Hamisa Mobetto bwana, wawili hawa wana bifu hivi sasa. Huenda Juma Lokole ametumia hilo bifu lao kumshushia kichambo Hamisa Mobetto. Je, mapenzi haya ya umbali mrefu na kwa watu maarufu yataendelea kudumu na kushamiri zaidi? Mashabiki wanasubiri kuona mwisho wa simulizi hii ya kifahari inayotikisa vichwa vya habari Afrika ya Mashariki, mwisho wake itakuwaje? Nini ambacho kitatokea kwa wawili hawa? Hata wewe ambaye simulizi hii imekufikia kupitia Biomedia, hebu niandikie maoni yako kupitia comment section. Nikwambie tu kwamba tutayapitia uzuri kabisa kuona una lipi la kuzungumza nasi moja kwa moja. Mimi ni Official Rose D, uwe na wakati mwema.